Mateso yake ni siku 60 tu. Tutaagiza mbolea wenyewe kama serikali. Sijui tumeelewana? Huu ndio mwelekeo. Ninaamini wamenielewa na wanatoa ushirikiano na tutafikia huko tunakotaka kwenda. Hatutaki kumnyima mtu yoyote fursa ya kufanya biashara, lakini lazima wafanye biashara kwa utaratibu ambao tutakuwa tumeelewana na utaratibu ambao haumuumizi mkulima. Endeleeni kuuza vitunguu vyenu popote pale duniani. Mmenielewa? Lakini hata akija mtu anatoka sayari ya Mars, mmenielewa? Uzeni mazao yenu, na mnaovuna mpunga, mnaovuna mahindi, uzeni kokote kule, uzeni Lakini hakikisha wewe umejibakishia chakula chako.
Kokote.
Mmenielewa? Lakini msiuze mpaka mmalize akiba yenu. Mmenielewa? Ninasikia kuna kelele za kunitaka mimi waziri wa kilimo nifunge mipaka kuzuia mazao ya kilimo yasiuzwe. Hasitaruhusu hilo, kwa sababu kwa muda mrefu mkulima wa nchi hii amekuwa yeye ndio anaenda kulima shambani, yeye na mke wake na watoto wake, anahangaika na mvua na jua na wadudu na nyoka, ananunua mbolea kwa bei ya ghali, akivuna tu mazao yanageuka mali ya umma. Hiyo biashara kwenye uongozi wangu kama waziri wa kilimo hakuna. Tuheshimu mazao ya wakulima kama biashara tunavyoziheshimu kwenye maduka ya watu. La pili, asiwatie hofu mtu kwamba tutakufa njaa Tanzania. Hatokufa njaa Mtanzania hata huyu mmoja. Na Watanzania sio wajinga, wakulima sio wajinga, hawawezi kulima na kuuza kila kitu akaacha chakula cha nyumba yake. Mmenielewa? Lakini la pili, tumeshafanya tathmini ya uzalishaji. Tathmini ya tunacho chakula cha kututosha kama nchi, na Wizara ya Kilimo kupitia NFRA tuko sokoni, tunanunua mahindi, tunanunua mpunga, tunanunua mtama. Mmenielewa? Lakini Rais Samia alishatoa fedha, fedha tunazo, tunanunua mahindi, tunanunua mtama, tunanunua mpunga. Mahali ambako tutaona bei ya mahindi imepanda sana, serikali itapeleka mahindi ya serikali kuuza kwa bei nzuri. Mmenielewa? Lakini hiyo ndio kazi ya serikali, lakini sio kazi ya serikali mkulima akivuna tunatangaza hakuna kuuza nje.